Karibu tufanye tathmini ya mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Simba Sports Club amemnyoa Fountain Gate hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko na mzee wetu Juma Magoma. Juma Magoma, kwema?
Kwema, sijui wewe hapa na studio yako.
Mambo shwari,
Mambo shwari, mzima wa afya, afya njema, kipato na basi tumwachie Mwenyezi Mungu.
mafanikio. Tuanzie hapa kwa kocha mzawa. Yalisema mengi, lakini namna ambavyo makocha wazawa wanafedheheshwa, hawapewi thamani na vilabu vyetu kwa maana Simba na Young Africans. Ulivyowaona Simba chini ya kocha mzawa leo, wamekupa tafsiri gani?
Sioni badiliko kubwa kwa sababu Simba ni klabu kubwa na uondokaji wa kocha ndani ya siku tatu siku nne sidhani kama utabadilisha namna. Ni namna tu mwenyewe kocha anapopanga, huyu mzawa anapopanga kikosi chake na anakiamini kwamba hiki kikosi ambacho ni cha kazi na inamaliza mchezo. Sawa eh? Lakini ukweli kabisa kwamba sio ni kutetereka kwa Simba kwa kocha mzawa.
Watu wanasemaga makocha wazawa ni wabaguzi, haswa kwa wageni. Wanapanga wachezaji wengi wazawa, wageni hawapewi nafasi. Unaliona hili kwa Simba na leo umeliona Mgunda?
Hilo lipo. Hilo lipo kule kwa makocha wetu wazawa. Sio kwamba thamani kubwa ya makocha nje wanayopata ni kwamba wanaangalia ni nani mwenye uwezo wa kucheza mpira. Sawa? Lakini kwa makocha wetu sisi hawaangalii nani mwenye uwezo wa kucheza mpira. Wanaangalia kwamba lazima hapa tunajuana, nimpange mtu wangu.
Tunajuana.
Hilo ndio tatizo kubwa linalokuja kwetu sisi. Sio bwana? Tunashindwa hata alipokuwa timu ya taifa tunashindwa kwenda kufanya vizuri kwa sababu ya uteuzi. Kuna wachezaji wengi tu ambao wengine wako nje tu, kina wengi walikuwa kuchaguliwa, akina Bakari Salum Shua Ball, wale wote walikuwa kucheza timu ya taifa. Sio bwana? Lakini bado utakuta mtu anakwenda kumchagua mchezaji ambaye hata ligi hakucheza, lakini anamchagua yeye awepo. Unamchukua kama Manula. Manula msimu mzima hakucheza ligi, lakini bado kachaguliwa hawepo timu ya taifa. Sasa ukitizama wale ndio makocha wetu jinsi walivyo, lakini sidhani kwamba Simba kama itapotea, labda kama watakuwa na mwendelezo wa kukaa na kocha wa nyumbani.
Yaani waendelee kung'ang'ania makocha nyumbani.
Yani pale ukiwa
Yaani maana yako Magoma kung'ang'ania kocha wa nyumbani ni shida.
ni shida, unakuwa na mipaka ya kufika kwamba hapa mimi ndio mwisho wangu basi.
Kwa nini shida?
Sawa? Sasa utakuta kwamba ile timu inakuwa na mwisho wa kufika katika kupiga hatua, bado naye mwenyewe vile vile kichwani kwake ana mwisho wa kufika na vile vile kwamba anazidiwa na wale wenzetu wa kigeni kwa ujanja fulani, kwa mbinu yani. Unaelewa? Anafika sehemu anagonga mwamba. Kwa ni lazima Yanga na Simba ziwe na makocha wageni, na sio wageni wa kupapasia, wazungu. Sawa?
Wazungu mpira wanaujua.
Wanaujua. Sasa kama wao wametengeneza bleda wao wametengeneza. Mzunguko wa gozi wametengeneza wao, uzi unashona wao. Watakosaje kulijua? Wewe unacheza paka mpira makaratasi, mbona hukugundua lile swala kama kuna mpira huu unatakiwa lazima ucheze uwanjani? Wanajua. Hilo halina kipingamizi, ila watizame bora. Sio bora kocha mzungu, kocha bora mzungu. Unaelewa? Mara nyingi sana sasa hivi umeibuka mtindo wa Yanga na Simba kuchukua makocha wasaidizi wa vilabu.
Sio
Sio wale wakubwa, wasaidizi wa vilabu. Unaelewa? Sasa lile nalo ni kosa lingine. Ndio hii kama hivi Simba imewagharimu mpaka wanamuondoa kocha. Umeelewa? Ni watu tu watasema bwana leo na Geita leo, lakini Simba huwezi kufananisha na Geita. Mchezo mzuri na Simba wako vizuri. Sawa? Mchezaji kila katika position yake amelinda, amefanyia heshima yake ile nafasi anayopata. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Simba Yanga tunaangalia mwendelezo huu wa kwamba vilabu vyote vilivyocheza katika kombe la Afrika vimevuna pointi 3-3. Sawa? Tuangalie mechi za kimataifa sasa.
Tofauti wa Simba na timu yako Young Africans ambayo ilicheza jana uko wapi? Maneno mengi yanaendelea kwa upande wako, kama baadhi ya mashabiki hawaridhishwi na performance ya timu, haswa akikosekana Doumbia na Pacome kama ambavyo imetokea jana kipindi cha kwanza.
Ndivyo lilivyo hivyo. Sio eh? Nadhani kwamba siku za nyuma tulikuwa tunaizungumzia karata ya Khalid Aucho. Sawa eh? Nikajaribu kwa asili sana na viongozi wangu wa Yanga kwamba wafanye kila njia, eh? Bado wakati wa kukatwa Aucho haujafikia. Hata kama kuna mchezaji mwingine asajiliwe, lakini Aucho naye awepo. Sasa hiki kinachowagharimu Yanga namba 6 tu. Namba 6 wa kuamua Yanga tunataka tucheze vipi. Ndivyo alivyokuwa Khalid Aucho. Sawa? Yanga niliyoiona katika michezo mitatu yote, nimekwambia Yanga siioni kabisa kama Yanga yako vipi. Jana kidogo inachechemea katika mfumo wake sasa. Sawa? Ule mpira wake wa Yanga ndio ule ulioanza jana.
Kipindi cha pili tena.
Kipindi cha pili, lakini ile yote mechi zote za kirafiki sijui ya kimataifa nini, Yanga imepoteza kabisa uyanga wake, uhalisia wake. Sawa? Lakini jana kipindi cha pili ndo sasa yale ni maamuzi ya wachezaji ujue.
Sio kocha tena.
Sio kocha, huwezi kusema kocha. Kocha anasimamia tu. Hana mfumo wa kubadilisha pale katika Yanga Afrika. Labda awe na mbinu, sijui mbinu gani mbadala za kuiweka pale. Bado timu kubwa. Yeye kwake timu ile ni kubwa ya Yanga. Unaona? Sasa ukiwa una mpaka sasa hivi unahangaika kwamba umpate nani wa kucheza pale kati. Bado. Sasa huyu mchezaji na kama nani huyu walikuwa wanamsifia sifia
Musa Conte. Namba 6
Barakonte. Umemwona eh? Alafu ukimchukua nani, ukimchukua namba 6 wetu nani?
Andabwile.
Andambwile. Andambwile bado bora.
Yaani Barakonte huko.
Na nilikuwa nimemzungumzia mimi huyu Barakonte, nilikuwa nimemzungumzia toka anasajiliwa. Nikasema kuna mchezaji pale mmoja huyu mimi simkubali.
Kwa hiyo Andabwile na Barakonte ni bora Andabwile.
Barakonte, bora Andambwile, Barakonte yule kama wana uwezo viongozi wa kufanya, ni kumrudisha nini au chodisha dogo. Kwa Barakonte akasogea ili Yanga ikae vizuri. Unaelewa? Tusikae katika mpira wa kubabaisha. Yule ni mwalimu, lakini mwalimu yule hana uwezo kama vile alivyokuwa Nabi. Maana mtu ambaye alitengeneza msingi mkubwa Yanga ni Nabi. Sawa? Kautengeneza na mpaka msingi huo sasa hivi bado unakuwa ni bora zaidi. Kwa kuchota kitokea pale akifanya kitu kingine ambacho sisi hatukijui lazima tushangae. Sawa? Hatukuizoea Yanga icheze inacheza kama vile ilivyokuwa imecheza. Kijana kidogo kidogo jana imerudia katika mfumo wake, hasa kipindi cha pili. Hasa kipindi cha pili ndio imecheza katika mfumo wake.
Mohamed Doumbia unamcheza naye.
Doumbia mzuri katika midfield zote pale, namba 8 Doumbia ni mzuri. Doumbia ni mchezaji ambaye mimi nilikwambia toka mwanzo wewe. Doumbia hakuwa. Unaona bwana? Wao wote kidogo nimewaona ni wazuri. So, na bado wanaendeleza ubora wao na bado wala hawajatulia. So, wala watakapotulia naona tutapata vitu vikubwa hapa. Kwa kama hamna habari yetu mambo yetu hivi hivi. Tutafurahi.
Wewe mzee wa kujua si uko utawasaidia.
Nitawasaidia pale mtu atakapotaka kusaidiwa. Asipotaka kusaidiwa tutamlazimisha bwana. Sawa? Doumbia mzuri. Yaani tuna timu ambayo kocha anashindwa kuipanga. Tuna timu ambayo kocha anashindwa kuipanga.
Magoma, upo utofauti nyakati ambazo Simba Sports Club hapo chini ya Mwalimu Fadlu na nyakati hizi ambazo Simba yuko chini ya Mwalimu Mzao Hemedi Morocco na mwenzake Suleiman Matola.
Ndio nasemaje? Hili pengo huwezi kuliona haraka kwa sababu tayari yule kocha Fabio, sawa? Ule mfumo bado wale wanacheza wanatumia mfumo wake.
Wanatumia mfumo.
Kwa ili huwezi kuliona haraka ili iwapo Simba kama watalala usingizi hapa wakisema kwamba bana hebu tumpe miezi mitatu mkataba, basi wameumia.
Yaani ukishampa mkataba.
Basi wameumia. Yule kama walivyotangaza mtu wa kushika, basi washika watafanya jitihada kutafuta kocha. Ili na sisi vile vile tupate raha. Kwa sababu sisi tunataka Simba wacheze mpira, sisi tunacheza mpira. Tunamfunga Simba akiwa anacheza mpira.
Najisikia raha sana. Sio? Mimi hata Simba angenifunga siku ile Simba na Yanga, angenifunga yeye, ningesema tu timu yangu ya kucheza mpira. Leo mmetuokota. Yaani ningewaambia tu leo mmetuokota. Lakini bado mchezo mbovu tulikuwa tumecheza sisi na bado tumeshinda. Ni wazuri Simba, lakini sisi tulikuwa wazuri zaidi. Umeelewa?
Magoma, basi nikushukuru.
Inshallah, asante.